Naam, imesalia siku moja kuelekea kuanza kwa michuano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament ambayo itaanza kesho Agasti 31 mpaka pale Septemba 6 mwaka 2025. Timu mbalimbali zitakuwepo pale katika dimba la Tanzanite Kwaraa Babati mkoani Manyara. Mimi ni Kiepa Benedicto na hii ni FGA TV, na leo niko hapa kukujulisha timu ambazo zilisalia, kuzichambua kwa kina kwa aina yake, uzifahamu vizuri hizo timu kuelekea michuano. Cha kwanza cha kukumbusha, michuano hiyo inajumuisha timu takriban 10 kukiwa na makundi takriban matatu. Yes, kwa hiyo unaweza kutazama hali jinsi ilivyo. Ukitazama kundi A haraka haraka kabla hatujafika kuzitazama timu ambazo hatujazipitia. Kundi A yupo mwenyeji Fountain Gate FC, yuko Tabora United, lakini yuko pia Bandari FC hapa pale Kenya. Kundi B pale yuko Tanzania Prison, yuko Coastal Union, yuko na Dodoma Jiji Football Club. Lakini kundi C hapa yuko JKU, yuko Namungo Football Club, yuko TDS na City Abuja FC kutoka pale nchini Nigeria. Ndivyo ambavyo makundi jinsi yalivyo. Na katika makundi haya jinsi yalivyo, kundi A na kundi B atahitajika timu moja tu ndio ambayo itakwenda katika hatua ya nusu fainali. Alafu kundi C ambalo lina timu takriban 4, basi timu mbili wa kwanza na wa pili watakwenda katika hatua ya nusu fainali. Yes. Miongoni mwa timu ambazo zitashiriki michuano hii kama ambavyo nimekuorodheshea hapo, kuna baadhi tulikuwa hatujazipitia kuzijua haraka haraka. Timu mojawapo basi ni Dodoma Jiji Football Club ambayo yenyewe makazi yake ni ndani ya mkoa wa Dodoma, ikitumia uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma kama uwanja wa nyumbani. Dodoma Jiji yenyewe ilianzishwa mwaka 2017. Wakati huo ilikuwa inafahamika kama Area C Football Club. Baadaye ikabadilishwa jina mwaka 2020 na kuwa Dodoma Jiji Football Club pale mara baada ya halmashauri ya jiji kwanza kuipa udhamini, na mpaka leo hii Dodoma Jiji haijashuka toka ipande ligi kuu NBC Tanzania bara msimu wa 2020-2021. Timu nyingine ambayo itashiriki michuano hii ni Bandari kutoka pale Kenya. Kama ambavyo nimekuambia ni mashindano ya kimataifa. Bandari ya Kenya ilianzishwa mwaka 1986. Haijawahi kushinda ubingwa wa ligi kuu nchini Kenya, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zimetoa baadhi ya mastaa ambao waliwahi kuja kucheza katika ligi kuu hapa, akiwemo Faruku Shikalo ambaye aliwahi kuhudumu kwenye kikosi cha Yanga akitokea Bandari FC. Bandari FC wao pia ndio ambao watacheza na wananchi katika siku ile ya kilele cha wananchi Young Africans kwenye kuipamba siku yao Septemba 12, basi watakwenda kucheza katika mchezo huo. Bandari wameshinda makombe kadhaa kadhaa, ikiwemo SportPesa Cup, lakini zile Presidential Cup ya Kenya. Sio timu ya kinyonge, pia ina historia nzuri katika mpira wa Kenya, ikiwahi kufika pia raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa sio timu ambayo ina unyonge. Lakini wapo pia Namungo Football Club, hawa ni Southern Killers, wauaji wa kusini hawa, wakitumia dimba la Majaliwa linalopatikana pale Ruangwa mkoani Lindi. Ya, bila shaka kama unawafuatilia vizuri utawakumbuka hawa wakipanda daraja mwaka 2019. Na upandaji wao pia ulikuwa na historia yake nyuma. Unakumbuka ni walipewa pointi zile za mezani mara baada ya Mawenzi Market kukutana na adhabu katika mchezo wao wa mwisho, hivyo walipewa pointi za mezani zile tatu wakapanda daraja. Toka wamepanda daraja Namungo hajawahi kushuka kwenda kwenye ligi kuu, kwenye ligi ya Championship. Wamesalia hapa hapa, lakini kubwa zaidi Namungo ni msimu wa 2020-2021 ambapo walifanikiwa kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Na Namungo ni miongoni mwa timu tatu kutoka Tanzania ambazo zinamiliki alama kwenye zile rank za kafu wakiwa na alama 0.5. Wengine hizo alama 0.5 kama unaziona ni ndogo, basi kuna watu ambao hawana kabisa hizo alama. Yes, hao ni Namungo Southern Killers. Lakini yupo City Abuja FC kutoka pale Nigeria. Hawa wamekuja ni mara baada, ikiwa ni mwendelezo wa makubaliano ya ushirikiano baina ya Fountain Gate FC na City FC Abuja. Na City Abuja hii iko chini ya Chidi Emmanuel Okonkwo ambaye yeye ni mmiliki wa timu hiyo, lakini tunakumbuka Chidi ni miongoni mwa wachezaji.
Ambao amefanya vyema na timu ya taifa ya Nigeria. Miaka ya 90 alifanikiwa kucheza kombe la dunia. Bila shaka utakuwa unamkumbuka, alikuwa kiungo fulani hivi jitu hivi, alafu mtu wa mpira kweli kweli, Chidi Emmanuel Okonkwo akileta City Abuja FC, na tayari wameshawasili hapa nchini kuweza kuona kama inaweza kufanya vyema. Lakini pia katika michuano hii bila kuisahau tunayo TDS. TDS hii ni timu ya program ya TFF. Wanasema ile ni Talent Development Scheme ambayo yenyewe ipo kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana mbalimbali, na yenyewe pia imeweza kuomba kushiriki katika michuano hiyo, jambo ambalo watu wamekuwa wakiliona kama ni jambo la kuvutia zaidi na ni jambo ambalo pengine limekuwa la kusisimua zaidi kuona vijana hawa nao wanajaribu bahati ya kuona nini ambacho wanaweza kukifanya. Lakini tunayo timu nyingine ambayo ni Tanzania Prison kutoka pale Mbeya. Tanzania Prison yenyewe ilianzishwa mwaka 1988, miaka takriban 36 iliyopita. Tanzania Prison ilianzishwa. Haijawahi kushinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini iliwahi kushinda ubingwa wa muungano takriban mara mbili. Kwa hiyo ni timu ambayo pia ina historia kubwa katika mpira wa Tanzania. Kwa ndio maana hata msimu huu wakati wana struggle na kwenye playoff ili wasishuke, basi watu ambao wapo ambao walidhani kama wakishuka ile status ya mpira wa Tanzania itakwenda kupungua, kwa sababu ni miongoni mwa timu kongwe kweli kweli kwenye mpira wa Tanzania. Yes, na hizo ni timu takriban 10 ambazo zitashiriki katika michuano hii ya Tanzanite Pre-Season International Tournament. Bila shaka unaweza kushangaa mbona wengine hujawachambua kama Fountain Gate FC, Coastal Union, Tabora United. Hawa nilishazungumza kwenye vipindi vilivyopita. Kama ulipitwa pia unaweza kupita katika page yetu pale, account yetu ya YouTube ya FGA TV ukajaribu kutafuta ili wafahamu vizuri Tabora United, wafahamu vizuri Coastal Union, lakini pia uwafahamu wenyeji wa mchezo wenyewe Fountain Gate FC. Wote hawa JKU ya Zanzibar pia wote hawa tumeweza kufanya nao kuwachambua kwa kina zaidi. Yes, hivyo basi usikae mbali na FGA TV, tutaendelea kukupa updates mbalimbali za michuano hii ya Tanzanite Pre-Season International Tournament inaendelea pale Babati mkoani Manyara kuanzia Agosti 31. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV.